Tunaenda mbio, sawa.
Yes, mambo vipi?
Shukrani, safi sana.
Kwema.
Kwema.
Leo tumekuja kwenye listening party at the same time kwamba kulikuwa kuna uzinduzi wa branding za JUMA JUX. Unazungumziaje ile swala?
It's nice na nashukuru Mungu kusema kweli imeweza kumalizika vizuri na imeenda vizuri. Na sisi ni mara kwanza nilikuwa najiuliza sana atawezaje kufanya vipi, yani kuweza kuchanganya vyote, mziki pamoja na modeling pamoja na launching ya brand product zake na vitu kama hivyo, lakini hivi wameweza kutengeneza vitu vikaenda seamlessly vizuri sana, na nimependa kwamba ni mjasiriamali mzuri sana kwa anaweza kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Kitu ambacho naweza nikampongeza sana ni kwamba ameweza kufanya vitu kwa muda mrefu sana. Umeshanipata? Ameweza kukomaa na brand yake ya AFRICAN BOY kwa muda mrefu sana kuliko alivyoweza kukomaa na mahusiano yake yaliyopita. Lakini ni kitu ambacho unaweza ukasema ni watu wengi sana ambao wameweza kufanya vitu kama hivyo. Unajua sometimes moyo unaamua unachoamua.
Okay, tuliona na wewe ulianza na IDRISS For Men, lakini kwa sasa hivi hatuioni. Tulikuwa na viatu vile na perfumes, lakini kwa sasa hivi hatuvioni. Inakuwaje hapo mzee?
Kuna vitu vingine vinakuja, lakini hapa nikiongea kama wasanii wengi, unajua wasanii wakishakamatoka kwenye kamera kama hivyo wanaanza kusema kuna kitu kinakuja ni kikubwa sana, siwezi kusema, lakini kiukweli kuna kuwaga mnaga kitu kinakuja. Sultan For Men ilikuwa na baadhi ya investors wangu ambao hatukuweza kufikia makubaliano mazuri with the relationship na vitu kama hivyo, kwa hatukuweza kwenda mbali sana na lile swala. Lakini all in all, kiukweli kuna baadhi ya products ambazo nimeweza kuzishortlist mimi na timu yangu nzima kwamba vinaweza vikafanyika. Hiyo ni baada ya mimi kuweza kumaliza show zangu za TV pamoja na baadhi ya movies na series ambazo zimeweza kupangwa kwenye lineup kwa ajili ya kufanywa mwaka huu. Baada labda inshallah naweza nikasema jamani watu basi you deserve kwamba kupata hizi product, na nikawatupia hapo.
Kwenye TV shows, ulikuwa na TV show moja fulani ilikuwa inaitwa Sio Habari.
Naam.
Ile nayo ilikuja Afrika na episode kadhaa kadhaa Afrika amekata. Inakuwaje hapo na
Nilistopisha kwanza kwa sababu ilikuwa inaenda Azam. Yes, ilikuwa inaenda kwanza Azam, lakini inafanyiwa na nili tusemeje renovation. Inafanya renovation kidogo na baadhi ya vitu vinabadilika, lakini this year nadhani next month kama sijakosea, next month inaanza ikiwa upya kabisa, yani very different na imefanyiwa renovation ya moja hatari, kwa sababu usipoziba ufa ndugu yangu utajenga ukuta. Ndio kama hiyo.
Kumalizia safari yako ya Hollywood mzee imekuwaje? Kwa sababu tuliona story yako, safari yako ya Hollywood mzee ipoje?
Hiyo kwa ndefu hilo.
Kwa sababu tuliona kuna kipindi fulani ulienda ukafanya movie kule na vitu kama hivyo, lakini hatujaona mwendelezo mzee.
Kuna baadhi ya movies ambazo nimefanya interviews na nimeshapiga interviews juzi, nikawaambia watu kitu kile kile kwamba kuna baadhi ya vitu nafanya interviews, kuna vitu vingine kama zile zilizokubalika they take a long time kuweza kufanya pre-production. So kama sisi tukiamua kusema mwanangu tunafanya movie lini nini, basi Ijumaa, kwa hiyo so umeniambia leo ndio hivyo, inabidi tufanye haraka haraka. Sio wenzetu wanafanya vile. Kwa hiyo ile movie ya kwanza ilifanyika, the budget yenyewe ilikuwa ni kama 5, ikaja badika kama ikaja kufika mpaka 15. Umeshanipata? Kwa hiyo zote zinafanywa na nili wanakuwa na wanazinini tuseme wana review the whole budget. Kwa lazima kila kitu kiende kwa muda mrefu kidogo. Ukiingilia labda say IMDb au hata Google ukasearch hizo movies, tafuta Blue Mauritius, tafuta Ballers, tafuta hizo nyingine ambazo nimezifanya ambazo niliongea juzi kama Coming to America, unaweza kuona status ya kwamba movie inachukua muda gani mpaka kuja kuweza kufanya nini. Kutoka kwa watu hawana haja hata kuniuliza kwa nini bado hawajaona, kwa nini bado, ila zinaandikwa tu moja kwa moja status kwa wenzetu angalau kidogo inakuwa iko public. Shukrani.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.